السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu hizi za kitab al-fiqh al-muyassar fi dawi al-kitabi was-sunnah, fiqhi iliyowepesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, jopo na wateule katika maulama rahimahumullahu ta'ala. Tukiwa leo tumeshaingia tena mwezi 22 Jumada al-Ula fungo 8 mwaka 1443, sawa na tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2021. Tupo na alkitab athani, kitabu cha pili katika kitabu chetu Kitabu Salah, katika mlango wa pili huu unaoeleza masala ya al-adhan wal-iqama, adhana na iqama. Katika darsa iliyopita, mwezi uliopita, na kwa sababu ya ishtighali mbalimbali hatukuweza kuendelea. Leo Allah ametuwafikisha. Kwa hiyo tulimaliza katika darsa ile almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu kama sikosei, ambayo ilikuwa inaeleza fi sifati almustahabbati fil muadhdhin, kuhusiana na sifa zinazopendeza kwa muadhin, sifa za sunna zile. Tukaona kwamba awe mwadilifu, mwaminifu, awe amebaligh, mwenye akili timamu, awe anafahamu nyakati za sala kuingia na kutoka kwake, ili asije akakosea. Lakini pia awe na sauti kali na nzuri, awe amesimama na kuelekea kibla, pia aingize vidole vyake au ncha za vidole vyake katika tundu za masikio yake. Pia akiadhini aadhini kwa utaratibu, asifanye haraka haraka sana. Hiyo haraka inatakiwa iwe katika iqama. Kimukhtasari tuliangalia sifa hizo, na leo biidhnillahi azza wa jalla tunaangalia almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne ambayo inaeleza fi sifati aladhani wal iqama, kuhusiana na sifa ya adhana na iqama, yani namna inavyotakiwa paadhiniwe na pakimiwe vipi. Wanatuambia wanawazuoni kaifiyatul adhani wal iqama, namna ya kuadhini na kukimu. Nasema walahuma kaifiyatun, na hizi adhana na iqama zina namna mbalimbali, ziko namna mbalimbali za kuadhini na kukimu. Waradat biha an-nusus an-nabawiyya, zimekuja katika dalili na maandiko mbalimbali ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hakuna aina moja ya hii adhana, kuna aina nyingi zimepokewa, lakini hii ambayo tunayo adhini katika miji yetu na miji yote takriban au mingi ya duniani, ndiyo adhana iliyokuwa ni maarufu zaidi na ndiyo mashuhuri zaidi. Wa minha, na miongoni mwa namna hizo zilizokuja, Ma jaa fi hadithi Abi Mahdhura, ni ile hadithi iliyokuja kupokewa au iliyokuja hadithi ya Abi Mahdhura radhiyallahu anhu, ya kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allamahu al-adhana binafsihi, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha sahabi huyu adhana yeye mwenyewe. Yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Abu Mahdhura adhana yeye mwenyewe, kamwita. Na kisa chake ni kwamba kama kilivyokuja kiurefu kidogo kama ilivyokuja katika Sahihi Nasai, Sunan Nasai, anasema kwamba lamma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yani pindi alipotoka Mtume sallallahu alayhi wasallam min Hunain, kutoka katika vita vya Hunain, anasema kharajtu ashira ashara, nilitoka mimi nikiwa ni wa kumi katika watu 10, min ahli Makka, katika watu wa Makka, natlubuhum, yani tukiwakusudia hao, yani tukimkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Fasami'nahum yuadhinuna bis-salah, anasema tukawasikia wanaadhini kwa ajili ya sala. Kwa hiyo faqumna nuadhinu nastahzi'u bihim, anasema sasa na sisi tukasimama tukawa tunaadhini kama tunafanya mchezo hivi, au watu 10, sawa, akiwemo Abu Mahdhura. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad sami'tu fi haula'i ta'dhina insanin hasani as-sawt, yani kwa hakika nimesikia katika hawa watu 10 mtu ambaye ana sauti nzuri sana, nimesikia huko. Fa arsala ilaina, kwa hiyo Mtume sallam akatuma kwamba tuitwe. Sisi tulikuwa tunafanya kama mchezo tu, tunaadhini, lakini Mtume sallam akasikia zile akatwita, akasema qad sami'tu, au anasema fa arsala ilaina faadhanna rajulun rajulun wa kuntu akhirahu. Anasema kwa hiyo tukafika kwa Mtume sallam tukaadhini pale mtu mmoja mmoja, anataka ajue ni yupi yule ambaye ana sauti nzuri zaidi. Anasema wa kuntu akhirahu, anasema na mimi nilikuwa ndo wa mwisho katika wale watu 10. Anasema faqala hina adhantu, akasema sasa wakati nilipoadhini, taal, njoo hapa. Faajlasani baina yadayhi, akanambia nikae mbele yake, mbele akaniweka hivi, mimi niko hapa, yeye yuko hapa. Famasaha ala nasiyati, akapangusa katika utosi wangu. Wa baraka alayya thalatha marrat, na akaniombea dua ya baraka mara tatu. Kwa maana akampangusa utosi wake, kichwa chake, na akamwombea dua ya baraka mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, idhhab faadhin inda albayti alharam, nenda ukaadhini katika ile nyumba ya Makka. Taban hapo ilikuwa ni baada ya al-Fath, mji wa Makka tayari umeshafunguliwa na umeshaingizwa katika himaya ya Kiislamu. Tayeb. Kwa hiyo qultu, nikasema, kaifa ya Rasulullah, niadhini vipi ya Rasulullah? Kwa hiyo faallamani, akanifundisha mimi, kama tuadhinuna alana biha, kama mnavyoadhini hivi sasa. Kwa hiyo ndio ikaja hii katika kitabu chetu hapa kwamba akasema takulu, utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo adhana aliyofundishwa Abu Mahdhura na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hiyo taban akhrajahu Abu Daud, ameitoa Abu Daud katika sunani yake na Ibn Majah vile vile, wasahahu Al-Albani fi sahihi Sunan Ibn Majah, na akaisahihisha wanachuoni huyu Al-Albani katika sahih Sunan Ibn Majah. Tayib, tukizihesabu hizo jumla yani sentence za adhana tutazikutia ziko ngapi? Ziko ngapi hizo mashekhe? Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Allahu akbar, Allahu akbar, nne hizo, sawa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, sita. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ngapi hizo? Nane, sawa eh? Hayya ala salah, hayya ala salah, ngapi hizo? 10. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, 12 eh? Tayari. Allahu akbar, Allahu akbar, 14. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo adhana ya Abu Mahdhura ina 15 jumla au 15 jumla, kwa maana sentesi 15 ndiyo adhana iliyofundishwa au aliyofundishwa Abu Mahdhura, na ndiyo adhana mashuhuri zaidi inayoadhiniwa duniani. Wa amma sifatu liqama, ama namna sasa ya kukimu, fahiya, nayo ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ndo namna ya kukimu, sawa eh? Anasema li hadithi Anas radhiyallahu anhu, hii ni kwa sababu ya hadithi ya Anas radhi za Allah ziwe juu yake. Qala, amesema kwamba amara Bilal, ameamrisha Bilal, au umira Bilal, ameamrishwa Bilal an yashfaa al-adhan, kuifanya shufa adhana. Bilali ameamrishwa kuifanya shufa adhana, na shufa maana yake ni kufanya mbili mbili, kama tulivyoona katika hadithi ya Abi Mahdhura kwamba Allahu akbar, Allahu akbar ziko nne, sawa eh? Ambayo ni idadi ya shufa. Alafu ukija ashhadu an la ilaha illa Allah ziko mbili, ashhadu anna Muhammadar rasulullah ziko mbili, hayya ala salah, hayya ala falah vile vile, alafu Allahu akbar, Allahu akbar ziko mbili, la ilaha illa Allah ndio iko moja tu peke yake, sawa eh? Kwa hiyo umira Bilal an yashfa'a al-adhan, ameamrishwa Bilal kuifanya shufa adhana, wa an yutira al-iqama, na kuifanya witri iqama, iqama iwe moja moja ndo witri, illa al-iqama, isipokuwa ile iqama yenyewe, yani ile sentence ya kusema qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, kwa hakika imesimama swala, kwa hakika imesimama swala. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam al-Bukhari wa Muslim, wal-lafdhu lil-Bukhari, na hili ni tamko la Imam Bukhari. Kwa hiyo fatakunu kalimatu al-adhani marrataini marrataini. Kwa hiyo maana ya shufa ni kwamba yanakuwa maneno ya adhana ni mara mbili mbili, marrataini marrataini, mara mbili mbili. Wa kalimatu al-iqamati marratan marratan, na maneno ya iqama ni mara moja moja. Illa fi qawlihi, isipokuwa katika kauli yake qad qamat as-salah fatakunu marrataini, itakuwa ni mara mbili mbili. Lilhadithi almadhi, kwa hadithi ambayo imetangulia huko nyuma, sawa eh?
Kwa hiyo fahadhihi sifatul adhan, sasa hii ndiyo sifa ya adhana. Hivi ndivyo namna adhana inavyoadhiniwa. Wal iqamati almustahabba, na ndivyo ilivyo sifa ya iqama inayosuniwa. Lianna Bilalan, kwa sababu Bilali kana yuadhinu bihi hadaran wa safaran, alikuwa akiadhini katika hali ya ukazi, yani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo mjini hajasafiri, wa safaran maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akiadhini katika hali ya safari pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila an mata, mpaka alipofariki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yeye ndiye muadhini wake. Wa in rajaa fil adhani, na ikiwa atafanya kurejea rejea katika adhana. Anaitafsiri neno rajaa chini kwa kusema at-tarji' at-tardid, kufanya tarjii manake ni kurejea rejea au kurudia, bimaana, kwa maana ya kwamba annahu yakhfidhu sautahu fi shahadatayn, kwamba yeye anaipunguza ile sauti yake katika zile shahada mbili. Sawa eh? Katika shahada mbili anaipunguza. Kwa mfano, anaanza vizuri adhana kama ilivyo kawaida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa akija ashhadu an la ilaha illallah, anasema yeye mwenyewe kwanza ashhadu an la ilaha illallah, alafu tena ndo ananyanyua Thumma yu'iduhuma biraf'i saut, kisha anazirejea kwa kunyanyua sauti, ashhadu an la ilaha illallah, alafu anakuja ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sawa eh? Hiyo ndio at-tarji', yani annahu yakhfidhu sautahu fi shahadatayn, kwamba anapunguza sauti yake katika zile shahada mbili. Sawa eh? Thumma yu'iduhuma biraf'i sauti, kisha anazirejea kwa kunyanyua sauti. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sawa eh? Tumeelewana vizuri. Hivyo ndivyo at-tarji' ilivyo. Au thanna al-iqama. Kwa hiyo ikiwa ataifanyia tarjihi hii adhana, atairejea rejea katika zile shahada mbili, au thanna al-iqama, au iqama akaifanya mbili mbili pia kama adhana, fala bas, hakuna ubaya katika hilo ikiwa ataifanya iqama mbili mbili, yani kama vile katika adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tayari ikiwa ataifanya mbili mbili kama iqama, wanasema wanazuoni fala ba'sa, hakuna ubaya katika hilo, li'annahu min al-ikhtilaf al-mubah, kwa sababu hiyo ni katika ikhtilaf inayofaa, ikhtilafu ambayo haina tatizo, ni katika siyagh, namna ambazo zinakubalika. Sawa eh? Tayib. Wayustahabu, na anasema na inasuniwa, an yaqula fi adhani subhi, kusema muadhin katika adhana ya asubuhi, yani adhana ya alfajiri, baada hayya ala alfalah, baada ya kusema hayya ala alfalah, ameshamaliza kusema as-salatu khairun minan nawm marratayn, kusema as-salatu khairun minan nawm mara mbili. Anaitafsiri chini anasema wa huwa tathwib, nayo hii jumla hii au sentence hii kifiqhi inaitwa at-tathwib. Sawa eh? Tathwib min thaba yathubu, anasema inatokana na thaba yathubu, yani idha rajaa, anaporejea. Kwa hiyo tathwib inakuwa kama maana ya kurejesha.
Kwa hiyo falmuadhinu hina yaqulu hadhihi aljumla fi salati as-subhi, kwa hiyo muadhin anapoitaja jumla hii, sentence hii katika sala ya asubuhi, fahuwa ruju'un minhu ila kalamin fihi alhathu ala almubadarati ila as-salah, yani hii ni kurejea kunakotoka kwake yeye kwenda katika maneno ambayo yanahimiza watu kukimbilia katika swala ile ya alfajiri. Sawa, yani inakuwa kama vile ametoka katika ile adhana kidogo, sawa eh? Amerudi katika maneno ya kawaida, jamani, yeye kumekucha, kama hivyo, sawa. Ndio as-salatu khairun minan nawm, sala ni bora zaidi kuliko huo usingizi. Hii swala ambayo ninayokuitieni huku ni bora zaidi kuliko hata huo usingizi. Kwa hiyo ni maneno ambayo hayamo hasa katika ile adhana yenyewe, lakini ni maneno ya kuwahimiza watu waje kusali. Lima rawa Abu Mahdhura, kwa ile hadithi aliyopokea Abu Mahdhura, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia yeye, in kana fi adhani subhi, ikiwa katika adhana ya asubuhi, qulta, utasema as-salatu khairun minan nawm, sala ni bora kuliko usingizi. Hadithi hiyo akhrajahu an-Nasai wa sahahahu al-Albani. Tayari hapo. Tayib. Sasa baada ya kuyaona hayo, tuangalie sasa maana ya hii adhana japo kimukhtasar. Tukisema Allahu akbar, Allahu akbar, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, yaani ni mkubwa zaidi kuliko kitu chengine chochote. Na kwa maana hiyo kusiwepo na kitu ambacho kitakachokuzuia wewe kuacha kuitikia kule unakoitwa, kwa sababu ule ni wito wa Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko hata hiyo kazi yako, kuliko hata mishughuliko yako, kuliko kitu chako chochote kile. Itikia kwa Mola wako, yeye ndo mkubwa zaidi kuliko chochote. Halafu baada ya hapo anasema muadhin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, yani ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Anairejea mara mbili kalimatu tauhid hii, neno la tauhidi la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na ambalo mtu hawezi kuwa Muislamu bila ya kulitamka neno hilo, kwa maana ashuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini pia baada ya hapo atasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa maana katika hiyo kufanya ibada, kumwabudu Allah peke yake, tunayemfuata katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni mtume wake peke yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni katika shahadataini, shahada mbili ambazo ni za mtu kumuingiza katika Uislamu. Baada ya hapo atasema hayya ala salah, yani njooni, njooni katika sala. Anawaita watu hayya ala salah, hayya ala salah, njooni katika sala, njooni katika sala. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni katika mafanikio, njooni katika mafanikio. Taban sala ndiyo mafanikio ya kila kitu. Ukitaka ufanikiwe duniani na akhira, basi shikamana na sala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, naombeni msaada kwa kusubiri na kwa kuswali. Wa innaha, na hakika swala hiyo, lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, ni jambo kubwa isipokuwa kwa wale wenye unyenyekevu wa kumnyenyekea Mola wao, ndio huwa ni jambo jepesi kwa wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipatwa na shida yoyote, kana mafzauhu ila sala, kimbilio lake ilikuwa ni kuswali kwanza, kumwelekea Mola wake na kumuomba kwamba amtatulie ile shida yake. Lakini pia akasema wajuilat qurratu ainin li fi as-salah, na kimejaliwa kitulizo cha nafsi yangu kimo ndani ya swala. Yani akitaka atulizane nafsi yake, hasa ikiwa kuna tafrani zozote, basi akiingia kwenye swala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mambo yote yale tena hukatika, huburudika nafsi yake. Sasa hivi ndivyo sala inavyokuwa na mafanikio ikiwa itaswaliwa ipasavyo, na ikiwa tutafikia hasa kile kiwango cha khushui, kiwango cha unyenyekevu katika sala, hapo ndipo utapoiona ile raha ya sala na yale matunda yake ya kukataza maovu na machafu ndio yatakufanya kazi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala inakataza maovu na machafu. Wakati gani? Wakati ambapo utakapo isali vile ipasavyo. Kwa hiyo taban sala ni mafanikio. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni katika mafanikio, njooni katika mafanikio. Alafu anamalizia kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi, Allah ni mkubwa zaidi, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Hapa tungependa tutaje baadhi ya akhta almuadhinin, baadhi ya makosa ya wenye kuadhini. Sawa? Kuna baadhi ya makosa ambayo yanayofanyika ya kimatamshi na makosa mengine ambayo si ya kimatamshi. Kwa mfano kama vile katika neno Allahu Akbar, Allahu Akbar, mtu wakati mwingine anavuta, anasema Allahu Akbar, anaivuta ile bei, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nafikiri tunasikia hivyo, haikati ile akasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yeye anaivuta Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, anaona ndo anaivuta ile sauti, kumbe kashaharibu maana. Anasema akbar maana yake ni jamu kibar, ni wingi wa neno kibar au kibra. Wa maanahu, na maana yake aljildu almanfukh, ni ngozi iliyopulizwa. Yani unamwambia Mwenyezi Mungu ndio ngozi iliyopulizwa. Subhanallah, ta'ala Allahu an dhalika, maana inaharibika. Waqila, na ikasemwa maana yake akbar huwa tablu dhul wajhi alwahid, ni ile ngoma ambayo ina upande mmoja. Kwa hiyo tuwe makini sana. Waqila huwa banatu muammarun min alfasilati alkibriya, yani ni maana ambazo si nzuri, sawa. Kwa hiyo waadhini wawe makini sana na matamshi ya adhana. Au wengine wanavuta Allah Allah, na hii zaidi ikiwa katika ile kutafuta sauti nzuri Allah, sawa, yani Ile a basi tayari utakuwa unauliza sasa, je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Ukiivuta ile alifu ya mwanzo, sawa eh? Lakini pia vile vile tashdidu nun fi qawlihi ashhadu an la ilaha illa Allah. Ikiwa hili sijalisikia sana kwetu, ikiwa atasema ashhadu anna la ilaha illa Allah, hili sijalisikia sana. Nilolisikia zaidi ni kuvuta hii nun katika ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baadhi ya waadhini wanaivuta ile nun kwa kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammad. Nafikiri tunasikia, nafikiri tunasikia baadhi ya makosa, anna Muhammad. Hiyo ni makosa na ushabadilisha maana. Ungesema ashhadu anna Muhammada, maana yake ninashuhudia kwamba sisi ni Muhammad, ndio maana yake anna, kwamba sisi. Lakini ile haina alifu, unakata tu ashhadu anna Muhammada rasul, nashuhudia kwamba Muhammad ni Allah, sawa eh? Alafu katika makosa mengine ni taklibu atai ha fi as-salat, ni ile kubadilisha hii tei atau almarbuta, tei iliyofungwa ikabadilishwa ikawa ni he, na hili pia linatokezea mara nyingi. Anasema kwamba hayya ala salah, hayya ala salah, tunasikia hivyo, ni makosa. Inachotakiwa pale useme hayya ala salah, sawa, hayya ala salah, taun marbuta, ukisimama unasimamia he. Kwa hiyo hapa kinachochungwa zaidi ni zile ahkam, ahkamu at-tajwid, hukumu za tajwidi ambazo ni za kusomea Qur'ani, zile ndo zinazosomewa adhana, sawa eh? Kwa hiyo ikiwa tutasema salah, salah ni matengenezo, saluha al-amru, kitu kimetengenea, sawa. Kwa hiyo utakuwa ushabadilisha maana, njooni katika matengenezo, njooni katika mafanikio. Ingawa maana inakaribiana, lakini sivyo ilivyofundishwa adhana. Al-adhanu tawqifi, adhana ni ibada ambayo imekuja kimapokeo, kwa maana vile ilivyopokewa ndivyo inavyotakiwa itekelezwe. Tupo pamoja jamani eh? Kwa hiyo kuibadilisha hiyo ni makosa. He ipo katika falah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, kule ni sawa, lakini kwenye salah huko kuna he nzito, hutakiwi useme hivyo. Au wengine hii sala inakuwa hawaimalizi, hayya ala salah, hayya ala salah, sawa. Nafikiri tunasikia hivyo sala sala. Sala manake wanasema wanazuoni bighairi lha, maana hayya ala nari, njooni katika moto. Unaona manake hayya ala sala, sala manake annar bilugha alarabiyya, au kusema hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, sawa, bila ya kuimalizia hiyo he ya mwisho. Wanasema wanazuoni maanaha hayya ala sahra, njooni jangwani, njooni jangwani. Naona manake. Kwa hiyo ili mradi kwamba tuwe ni makini sana, hususan waadhini, isiwe tu mtu anatokea sehemu haijulikani anaadhini tu. Lazima hiyo uongozi wa msikiti umejiridhisha kutokana na usomaji wake, kutokana na adhana yake. Tumeona asli Mtume sallallahu alaihi wasallam kasikia kwanza uzuri wa sauti na uzuri wa usomaji wa adhana, ndiyo akamkabidhi Abu Mahdhura, akawa muadhini wake Maka kule, sawa. Muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka alikuwa ndio huyu Abu Mahdhura.
Ama Madina alikuwa nao wawili, Bilal na nani Ibn Ummi Maktum. Sawa eh? Hawa walikuwa ni waadhini wake wawili. Tumeelewana vizuri? Lakini wote hao amewasikiliza. Anawasikiliza adhana. Haya sasa ndo adhini hivyo. Isiwe tu mtu anaambiwa adhini adhini, asikilizwe kwanza, na mtu asione tabu kusikilizwa. Kwa sababu hii dini ni dini ya kimapokeo. Huwezi tu ukafanya au ukasoma vile unavyoona wewe, ukasoma Qur'ani vile unavyotaka wewe. La, lazima usikilizwe. Penye makosa ukosolewe, hapo ndo ulimi wako utanyooka. Sawa jamani eh? Tayib. Kwa hiyo yapo makosa mengi ambayo watu wanayafanya katika adhana na ikama, hatuwezi kuyamaliza yote, lakini cha msingi ni kwamba au uongozi wa misikiti uwe makini katika waadhini wake, lakini pia vile vile waadhini nao wawe makini wakisoma adhana, wajichunge kutokana na makosa ili wasije wakaikosea ibada hii ambayo ni fardhu kifaya, na ukiikosea manake inabidi ianzwe upya, isomwe upya, japo kwamba si kwa bomba, basi isomwe upya, kwa sababu inatakiwa kwamba iadhiniwe, na kama imekosewa manake hapo inahesabika kama vile hapaja adhiniwa. Tayib. Na iliulizwa swali kwamba je, inatakiwa mtu asome bismillahi kabla ya adhana au a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, au pengine amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla yake. Akajibu Sheikh Farkus huyu anasema amma at-ta'awudh wal basmala fi as-salati famashru', ama kusema a'udhu billahi na bismillahi katika swala, yani kabla ya kuanza kusoma Qur'ani, ni jambo linalotakikana katika sharia. Wayusirru bilisti'adhati walbasmalati wala yajharu bihima, na wala yani atazifanya siri hizo a'udhu billahi na bismillahi na hazidhihirishi katika swala. Ama katika madhhabu ya Kishafi ndo atadhihirisha bismillahi katika swala. Ama fil adhani, ama katika adhana anasema falam tanqul lana kutubu alhadithi wal athar, havikutunukulia sisi vitabu vya hadithi na athari, ay aslin yumkinu an na'tamida alayhi, msingi wowote ambao tunauweza kutegemea fi alhukmi bimashru'iyyati at-ta'awudhi wal basmalati qabla al-adhan, katika kuliweka hili suala la kuadhini au la kusoma a'udhu billahi na bismillahi kabla ya adhan, tukasema kwamba ni jambo mashruu. Hakikuja kitu chochote kinachojulisha hivyo, labda kama Mtume swalla sallam alimfundisha sahaba wake katika hao waadhini wake kwamba soma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, sawa. Au mmoja wao alikuwa akisema hivyo, alafu Mtume swalla sallam akawa hakumkataza. Hakikupokelewa kitu kama hicho, ingawa kwamba kuna hadithi imekuja kwamba kullu shay'in lam yabda fihi bi bismillah fahuwa abtar, kila kitu ambacho hakikuanza na bismillah basi hicho ni chenye kukatikiwa na kheri na baraka. Taban hiyo inakubalika kwamba mambo yote ambayo mambo mazuri ya kheri ukianza uanze kwa bismillahir rahmanir rahim, sawa eh? Lakini sasa hii adhana na iqama ni jambo la kheri, lakini mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha hivyo? Na mengine yote kayafundisha, lakini hii hakufundisha. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba bora tusite pale pale alipo sita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, kwamba tukianza adhana tuanze tu moja kwa moja. Tumeelewana vizuri? Kwa Kwa hiyo anasema hakukuja kitu kinachojulisha hivyo kwamba tusome a'udhu billahi na bismillahi kabla ya adhana, sawaa binisbati lilmuadhdhin au liman yasma'u, sawa sawa kwa yule anayeadhini au kwa anayesikia adhana ile. Na anasema wayataadharu alqiyasu fi at-ta'abbudat, anasema na si rahisi, haiwezekani kufanya kiasi katika mambo ya ibada, kufananisha, kwa kuwa katika sala si tunaleta, basi katika adhana pia tulete. Katika ibadati hakuna kitu kama hicho, kwa sababu anasema liadami idraki alillati aljami'ati baina al-asli wal-far', anasema kwa sababu ibadat illa zake hazijulikani, yani zile sababu au hukumu za siri zile, kwamba kwa nini ikawekwa swala, kwa nini ikawekwa adhana, zile siri zake za ndani hazijulikani, tofauti na mambo ya muamalat. Ni mambo ambayo yanajulikana siri zake, mfano kama vile udhu umewekwa kwa ajili ya usafi, labda tumeelewa, kukoga kwa ajili ya usafi ni maaqulatul maana, anasema ni mambo ambayo yana maana yake inapatikana kiakili, inajulikana kwa nini tumeamrishwa hivi, lakini mambo ya ibadati inakuwa akili haiwezi kuingia huko, sawa eh? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ni vyema basi kutosheka na hicho ambacho kilichokuja katika kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tupo pamoja jamani? Tayib. Pia vile vile kuna masaili mingi hapa katika haya tuliyoyasoma. Tumeambiwa hapa kwamba adhana inatakiwa iwe shufa na iqama iwe ni witri, na tumeona namna adhana inavyoadhiniwa kwa sentence 15 na iqama sentence zake ni ngapi hapa? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ngapi hizo? 4. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ngapi hizo? 11 jumla, yani sentence 11, sentence 11 za iqama. Sasa ni ipi hukumu ikiwa mtu atapunguza hii idadi ya sentence za iqama? Ikiwa atasema kwamba Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa ile kuchukulia kwamba iqama inatakiwa iwe witri, sawa eh? Wanazuoni wanatuambia kwamba thabatat iqamatu salah bi alfadhin mutanawwi'a lin-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumethibiti hii iqama ya sala kwa matamshi mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hayo ifradu alfadhiha, ni ile kuyafanya moja moja yale matamshi yake, ma ada takbir fi awwaliha wa akhiriha, isipokuwa ile takbira ile mwanzo wake na mwisho wake, yakunu marratain, ile inakuwa mara mbili, sawa eh? Wa qawlu qad qamat as-salah, na ile kusema qad qamat as-salah ile yakunu marratain aidan, inakuwa ni mara mbili vile vile. Kwa hiyo fayakunu adadu kalimatiha 11 kalima, kwa hiyo maneno yake yanakuwa ni maneno 11. Kwa hiyo hadha huwa madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila, haya ndiyo madhhabu ya Imamu Shafi'i na Hanbal. Wa huwa qawlu al-Malikiyya, nayo ndiyo kauli ya Malikiya, isipokuwa wao qad qamat sala wanaifanya kuwa ni moja. Kwa hiyo hii kwamba kuikata ile kwamba hii Allahu Akbar ikawa moja, jambo hili si barabara sana, ingawa kwamba dhahiri ya hadithi iko hivyo ya kwamba iqama inatakiwa iwe witri, lakini witri yake wanasema wanawazuoni ni ile kuigawa ile adhana.
Adhana takbira ziko ngapi? Takbira mwanzo katika adhana ziko ngapi? Nne, sawa. Kwa hiyo ukiigawa kwa mbili zinabakia ngapi? Mbili ndo za ikama hizo, Allahu akbar, Allahu akbar, ndio inakuwa kama ushaifanya moja huku, kwa sababu ile ikitamkwa pamoja Allahu akbar, Allahu akbar inachukuliwa kama ni kitu kimoja. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo si vizuri sana kuikata ile na kusema Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hapana, hizi takbira ziwe vile vile mbili mbili, ndiyo sunna iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tupo pamoja hapo eh? Tayeb. Kwa hiyo huwa qawlu akthar alulama, na hii ndiyo kauli ya maulama wengi wa qawlu taifatin min as-salaf, na ndiyo kauli ya jopo la wajawema waliopita. Tayib. Masala nyingine hapa muhimu kuiangalia ni kwamba hii as-salatu khairun minan nawm, sala ni bora kuliko usingizi. Je, hii inakuwa katika adhana ipi hasa? Ni ile adhana ya kwanza, yani kabla ya kuingia ile alfajru sadiq, alfajiri ya kweli, au inakuwa katika adhana ya pili, ile adhana ya sala? Hapa kidogo panahitaji ufafanuzi zaidi. Anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid hafidhahullah, anasema warada tathwibu fi adhani al-fajri, kwamba imekuja hii tathwib katika adhana ya alfajiri, wa huwa qawlu as-salatu khairun minan nawm. Hii imepokewa haina mushkil wote katika hadithi mbalimbali. Anasema waqad dhukira fi ba'dha at-tathwib fi al-adhan al-awwal mujmala, anasema kwamba katika baadhi ya hadithi hizo imekuja kwamba hii inaletwa katika adhana ya kwanza mujmal, kwa ujumla. Anasema duna bayani ma huwa almaqsudu bil adhani alawwal, bila ya kubainisha ni yepi makusudio ya hii adhana ya kwanza. Sawa, imekuja hivyo kwamba hal huwa aladhanu alladhi yakunu qabla alfajr, je, ndio ile adhana ambayo inakuwa kabla alfajiri au ni ile adhana ya alfajiri yenyewe? Sawa eh? Miongoni mwa hadithi hizo ni hii hadithi ya Abi Mahdhura radhiallahu anhu aliposema kwamba kuntu uadhinu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mimi nikiadhini kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntu aqulu fi adhani alfajr alawwal, na nilikuwa nikisema katika adhana ya alfajiri ya kwanza, hayya ala alfalah, as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sawa eh? Anasema kwamba alikuwa akisema hiyo katika adhana ya kwanza tayari hapo eh? Na pia ikapokewa kutoka Ibn Umar radhiallahu anhuma amesema kana fil adhani al-awwal ba'da al-falah, ilikuwa katika adhana ya kwanza baada ya hayya ala al-falah, as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Sawa eh? Nasema wala hadhihi al-ahadith, na kwa hadithi hizi i'tamada man qala, ametegemea yule aliyesema inna at-tathwiba fi adhani al-fajr, hakika hii as-salatu khairu minan nawm katika adhana ya alfajiri, yakunu fi al-adhani al-awwal alladhi yakunu fi akhir al-layl, kwamba inakuwa hii katika adhana ya kwanza ambayo inakuwa ni ile mwisho wa usiku ile adhana ya kula daku ile. Sasa akasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid, was-sahih, na usahihi wa mambo, annahu yakunu fil adhani alladhi yakunu ba'da dukhuli waqti as-salah. Hii as-salatu khairun minan nawm inatakiwa iletwe katika ile adhana ambayo adhana ya pili ambayo ndiyo Kuingia kwa wakati wa sala ya alfajiri hasa ile. Wadhalika al-umur, anasema na hiyo ni kwa sababu ya mambo yafuatayo. Akasema anna lafdhata al-awwal, lile tamko la kwamba adhana ya kwanza lililotajwa katika hizo hadithi za juu hizo, yani linamaanisha binisbati liliqama, ile inamaanisha kwamba adhana ile ukilinganisha na iqama, adhana ya kwanza ukilinganisha na iqama, kwa sababu walikuwa wanatumia kwamba adhana ya kwanza ni ile ambayo ni kabla ya iqama, inachukuliwa iqama ni adhana ya pili. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baina kulli adhanaini salatun, baina ya kila adhana mbili kuna swala. Adhana mbili zinazokusudiwa yani adhana na iqama. Kwa hiyo adhana mbili, yani adhana ya kwanza ni ile ambayo inayotoa maelezo kwamba swala ishaingia, adhana ya pili ndio ile iqama, walivyo itafsiri wanazuoni. Anasema nimekuja katika Sahihi Muslim, tasmiyatul adhani alladhi yakunu ba'da dukhuli alwaqti, kuiita ile adhana ambayo inakuwa baada ya kuingia kwa wakati wa swala ya alfajiri, bil adhani alawwal, kwamba imeitwa kwamba ni adhana ya kwanza. Wadhalika, na hiyo fima hadathathu Aisha radhiyallahu anha, katika ile hadithi aliyosimulia Bibi Aisha radhiallahu anha, an salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalat, kuhusiana na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anasema kana yanamu awwala al-layli wa yaji'u akhirahu, anasema alikuwa akilala kana yanamu awwala al-layli wa yuhyi akhirahu, afwan, yani alikuwa akilala mwanzo wa usiku na akiuhuisha mwisho wake. Yani mwanzo anapumzika, lakini mwisho anaamka anahuisha kwa sala na ibada nyinginezo. Thumma in kanat lahu hajatun ila ahlihi, anasema kisha akiwa ana haja kwa watu wake, qadha hajatahu, hukidhi haja yake. Thumma yanamu, kisha analala tena. Fa idha kana inda an-nidai al-awwal, nasema na inapokuwa katika ile adhana ya kwanza, qalat, husema wathaba fa afadha alayhi alma, kwa hiyo anajimiminia maji. Wa in lam yakun junuban, na kama hana janaba, tawaddaa wudhu arrajul lis-salah, hutia udhu wa mtu kwa ajili ya sala. Thumma salla arrak'atayn, kisha anasali zile raka mbili. Kwa hiyo raka mbili anasema ni sunnatul fajri ratiba, ni zile sunna za alfajiri za kablia, kama alivyosema hayo al-Imamu an-Nawawi katika sharhi Muslim. Akasema, akataja mambo mengi hapa yanayoonyesha kwamba adhana au ile atathwib ambayo ni as-salatu khairun minan naum inaletwa katika adhana ile ambayo ni ya kuingia wakati wa alfajiri. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Anas radhiallahu anhu aliposema, minas sunna, miongoni mwa sunna, idha qala almuadhdhinu, wanaposema muadhdhin katika adhana ya alfajiri, hayya ala alfalah, qala as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, mara mbili. Sawa eh? Imekuja katika tariki njia ya Hashim bin Ali ibn Aun kwamba kana tathwibu fi salati alghadati, ilikuwa hii tathwib as-salatu khairun minan nawm ipo katika sala ya asubuhi. Idha qala almuadhdhinu hayya ala alfalah qala as-salatu khairun minan nawm, mara mbili pia vile vile. Tayib, na iliulizwa al-lajnatu daima, yani ile tume ya fatwa ile ya kudumu ya Saudia, iliulizwa kwamba mal mani, kitu gani kinachozuia min al-ityani bi sunnati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kuleta sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tathwibi fi al-adhan al-awwal lil-fajr, katika kuleta hii as-salatu khairu minan nawm katika adhana ya kwanza ya alfajiri, kama jaa fi sunani an-Nasai wa Ibn Khuzaimah wal Baihaqi, kama ilivyokuja katika sunani an-Nasai wa Ibn Khuzaimah wal Baihaqi. Na kwa sababu katika Misikiti ya Makka na Madina, kwamba ile inaletwa katika adhana ya ile ya kuingia alfajiri yenyewe, sawa eh? Ndo akajibu maulama wale kwamba naam, ndiyo, yambaghi al-ityanu bitathwibi fi al-adhani al-awwal lilfajr, inapaswa iletwe hiyo as-salatu khairu minan nawm katika adhana ya kwanza ya alfajiri, imtithalan li amri nabii sallam, kwa kutekeleza amri ya Mtume sallam. Anasema wadhihun min alhadith, na kilicho wazi katika hadithi annahu aladhanu alladhi yakunu inda tulu'i alfajr as-sadiq, hiyo ni adhana ambayo inakuwa ni wakati wa kuchomoza ile alfajiri ya kweli, yani adhana ya kwanza baada ya kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, sio ile alfajru alkadhib, sio ile alfajiri ya uongo inavyoitwa kifiqhi, sawa eh? Wasumia awalan, na imeitwa ni ya kwanza binisbati liliqama, ukilinganisha na iqama. Iqama inakuwa ni adhana ya pili. Anasema walaysa almuradu bil adhani alawwal, anasema si makusudio ya adhana ya kwanza katika hili, ma yunada bihi qabla dhuhuri alfajri as-sadiq, ile ambayo inayoadhiniwa kabla ya kuingia alfajiri ya kweli. Fa innahu shuri'a laylan liyastayqidha an-naim, kwani ile imewekwa sheria kwamba iadhiniwe usiku ili aamke yule aliyelala, waliyarjia alqaim, na yule anayesali ili naye apate kurudi, kwa maana kama hajala daku na kadhalika, sawa eh? Walaysa adhanan lil'ilami bilfajr, na si adhana kwamba imeingia alfajiri, sawa eh? Alafu pia wakasema kwamba hii as-salatu khairu min, kwamba sala ni bora zaidi kuliko usingizi. Mantiki yake ni kwamba sala ya fardhi, sawa eh? Sala iliyokusudiwa hapa ni sala ya fardhi ni bora kuliko usingizi, sio sala ya sunna. Na ikiwa italetwa katika ile adhana ya kwanza, maana yake pale ni wakati wa sala ya nini? Ya sunna. Inawezekana ikawa usingizi wa mtu ni bora zaidi pale kuliko hiyo sala yenyewe unayomwambia sala ya sunna. Pengine mtu amekesha amefanya hivi, kwa hiyo apumzike kidogo ili apate nguvu za kuja kuswali sala ya alfajiri. Kwa hiyo kwa pale itakuwa sasa usingizi, annaumu khairun lahu min as-sala, kulala kwa yeye itakuwa ni bora zaidi kuliko kuswali, kwa sababu itakuwa hajui nini atachokisema, sawa. Lakini ikiwa ni adhana ya pili, maana yake kwa vyovyote, kwa mtu yoyote yule, sawa eh? Kwa mtu yoyote yule itakuwa adhana au sala ile ya alfajiri ni bora kuliko usingizi wowote ule, kwa sababu ile ni fardhi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hilo tumetaka kwamba tulibainishe na tuliweke wazi ili kwamba tufahamu yale makusudio yaliyokuja katika hizi ahadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumuombe Allah jalla jalaluhu atuzidishie ilmu ya manfaa na atusamehe makosa yetu sisi na wazee wetu na Waislamu wote kwa jumla. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali lolote. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.